Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii. Na leo nipo katika somo letu ambalo namna ya kumuita jini na kupatie mali kwa vile ambavyo wewe unavyohitaji. Na leo tutamzungumzia jini anaitwa Humu Huru Murujurutu. Naamini mulio wengi jina hili si geni kwenu, na wengi mnamfahamu sana huyu jini kwa sababu nilishamfundisha hapo awali na kumfundisha hapo awali. Sasa leo nanukuu kutoka katika kitabu chake. Kitabu hiko kinaitwa Humu Huru Murujurutu. Kwa hiyo nasoma posti hii kutoka katika hicho kitabu namna ambavyo kilivyoandikwa. Na kitabu hiki gharama yake ni shilingi 200,000. Utakipata mwongozo sahihi wa hichi kitabu. Sasa basi, kwanza niseme jini huyu ni jini ambaye ni mzuri sana na ni mtawala wa siku nzima za wiki, yaani kuanzia Jumapili mpaka Jumamosi. Na leo nimeamua nikupe kwa undani zaidi kiumbe huyu ili usipate taabu sana katika utendaji wako na uhitaji wako. Kwanza, jini huyu ana kazi nyingi sana, na hususan katika hizo kazi, mfano wake ana uwezo wa kutoa mali zilizojificha, yani kwa wale watu ambao wenye madini, migodi, kutoa dhahabu na vitu vya kale, lakini pia kukupa utakachokitaka katika ulimwengu huu wa sasa. Unajua ulimwengu wa sasa pesa ndio kila kitu. Jambo lingine kukupa pesa, mali na utajiri, na jambo lingine kukupatia kinga ya jambo lolote ambalo wewe unalolitaka. Lakini pia jini huyu ana uwezo wa kukupa wewe miujiza, yani vitendo mbalimbali. Tunaona leo hii kuna watu wanafanya miujiza, kuna watu wanafanya vitu, lakini pia kupitia kiumbe huyu unaweza ukafanya miujiza yoyote ile na ikawa pasi na shaka yoyote ile. Lakini pia una uwezo wa kupaa, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo hii ni namna tu ya huyu jini jinsi gani anavyoweza kufanya kazi. Lakini niseme walio wengi sana walikuwa wanahitaji kumiliki pete za viumbe, na kwa gharama ya 2,500,000 ndio zinaanzia hapo, ila wengi wao inawawia vigumu kufika kwa kutokana na kiwango ni kikubwa sana. Sasa ndani ya mwezi huu na mwisho huu wa mwezi, ama ni mwisho wa mwaka pia, leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 12 2023. Basi mimi ni Babu Bidabida na nadiriki kukuambia kama una nia na unahitaji kutoka hapo ulipo na ufike sehemu fulani, basi njoo kwa gharama ambayo wewe unaona kabisa kwamba mimi nina kiasi fulani, basi hicho kiasi chako mimi nitakupa kiumbe ambaye wewe unayemhitaji, lakini kwa masharti ambayo mimi nitakayokupa. Na ukiona masharti hayo yamekufafiki na unayaweza, basi utamchukua kwa gharama hiyo ambayo wewe uliokuwa nayo na utamfanyia kazi, na pindi ukipata mafanikio basi hatutasita na tutaingia katika yale mkataba wetu tuliouingia mimi na wewe. Kwa hiyo tutaingia Rons. Unahitaji kiumbe, mfano unahitaji Humu Huru Murujurutu, na Humu Huru Murujurutu gharama yake ni 3,000,000 za Tanzania pete yake, lakini hauna uwezo wa kutoa cash 3,500,000 au 3,000,000 ya Tanzania, zinaanzia hapo. Kwa hiyo babu, mimi nina kiasi fulani, basi kwa hicho kiasi chako kwa ndani ya mwanzo wa mwezi huu mimi nitakupa huyo kiumbe. Kama itaridhia sharti zangu, basi hakuna neno, nitakupa kiumbe, utamfanyia kazi, Na ukiona matokeo yake yametoa, basi hatutasita ule mkataba tulioingia baina yako na yangu uliouridhia mpaka kuchukua kiumbe wangu, basi utaanza kuutendea kazi. Kwa hiyo mwenye chachu na uchungu wa maisha unaweza ukafika, unaweza ukawasiliana na mimi moja kwa moja kwa namba zangu za simu ambazo ni jumlisha 255 765 45 89 mwisho 10. Kwa hiyo ikiwa una chachu ya mafanikio, tafadhali nitafute ili usikose ofa hii, maana huwa haijirudii. Sasa basi, namna ya kumuita kiumbe, kwanza hakikisha chumba kiwe kisafi. Wengi tunakosea namna ya kuita viumbe kwa sababu ya vyumba vyetu, nyumba zetu. Kwa hiyo hakikisha nyumba yako iwe safi, chumba unachotaka kumuitia, na kusiwe na makorokoro yoyote, yani chumba kiwe empty kabisa. Sawa, sijui? Alafu kusiwe na mapicha ya ajabu, yani kusiwe na picha yoyote, aidha ukutani, kama ulibandika toa, kama uliweka toa, na kama kuna michoro futa au ziba. Na mwanga hakikisha usiwe wenye kutoka nje kwa kiasi kikubwa, madirisha ziba, hata kwa makaratasi au maboksi au kwa vitu vizito. Lakini pia uwe na nia ya kumuita huyu kiumbe, na mwezi ukiwa mpevu au ukiwa mwanzo mwezi mchanga, kiumbe huyu pia anakuja. Lakini pia jini huyu bwana kumuita kwake ana njia nyingi, lakini leo tuangalie njia mujarabu ambayo ni njia za utofauti kuliko nilizozielekeza hapo awali. Kwa mwenye kumjua kiumbe huyu, kwanza subiri mpaka mwezi ukiwa mpevu au mchanga, na hapo ndio utaanza kufanya kazi yako. Na kazi hii unaweza fanyia porini au kisiwani, kwa kutokana na mazingira ya nyumbani kwako kama hayaruhusu niliposema hapo awali. Kwanza lazima uanze kujenga urafiki na jini wako huyu ambaye yeye anaitwa Humu Huru Murujurutu. Chola wakfu wake iwe siku ya Jumapili asubuhi kabla ya kula kitu chochote kile, ukiwa msafi na mavazi, mwili pamoja na roho, maana jini huyu anapenda sana mtu msafi na mtu mkweli. Chola kwa kutumia dhafarani iliyochanganywa na miski nyeupe, na baada ya hapo talasimu yako ya jini huyu Humu Huru Murujurutu utahakikisha unairoweka katika maji ya kisima chochote kile, ila yawe maji salama kwa matumizi ya kunywa aidha na kuoga. Hakikisha maji hayo unayasomea jina hili hili la Humu Huru Murujurutu mara 2111 kwa kikao kimoja, ndio uanze kuyatumia maji hayo kwa kunywa pamoja na kuoga kwa kujipakaza kama mafuta. Utatumia kwa siku kutwa mara mbili kwa siku 7. Kwa hiyo utatumia kwa muda huu ukiwa upo tohara, na kama hujui maana tohara, basi tafuta kitabu changu kinachoitwa Furaha za Allah. Kitabu hiki gharama yake ni shilingi 5,000 tu. Utajua maana tohara na namna ya kutia udhu. Ukishamaliza kutumia kombe hili, basi hapo sasa utaanza kufunga na kuswali ili kwa kunuizia jini huyu wako aje. Lakini hakikisha jini huyu katika mchoro wake unaweka majina yako kamili, jina lako, la baba yako na la mama yako mzazi, hapo katika mkono wake, na kwenye tumbo weka manuizi yako wewe unayotaka, na uanze kumuita jini wako. Ukimaliza kutia ama kulitumia lile kombe, na utaanza sasa kufunga kama hapo juu niliposema, utafunga na kuswali huku ukiwa unataja jina lake kwa siku 7 mfululizo. Kila siku utataja mara 2111. Hii ni idadi ya majini wote. Idadi hii ni ya juu zaidi ambayo hakuna jini utakayemuita atakataa kuja. Kumbuka siku ya mwisho ambayo ndio siku ya 7, iwe usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, ndio unaweza kumuita jini huyu. Nifahamike, hii ni njia ya utofauti na zile njia za awali.
Kama uliwahi kuita zile njia za awali na hakuja kiumbe wako, basi tumia njia hiyo. Na hapo utachola saiko yako kubwa tu ikiwa umezungushia na mishumaa mitano ya rangi nyekundu pamoja na udi tano zikiwa zimezunguka saiko yako. Na hakikisha umevaa mavazi ya rangi nyekundu. Huku ukiwa umeshika tarasimu lako la huyu jini mkononi kwako, umeshika kama gazeti unavyosoma. Umemchora kwa kutumia wino mwekundu na majina yako na nia yako ambayo wewe unayoitaka sasa. Kikubwa unahitajika uombe pesa, mali, kinga na mambo mengine ambayo wewe utakayoweza. Jini huyu ukiwa unamtaja jina lake kwa idadi hiyo niliyoisema hapo juu, basi atawasili hapo na utamueleza makusudio yako na atakupa pete ambayo ndio itakuwa mawasiliano yenu pindi tu ukimuhitaji. Ukimaliza mazungumzo yenu, utainuka na kuendelea na shughuli zako zingine. Kama utaenda kulala, kama ilikukutia mpaka asubuhi, utaendelea na majukumu yako mengine. Zingatia sharti zake utakazopewa na njia hizo utakazopewa, basi ni mujarabu sana kupata mafanikio. Huyu ndio jini ambaye Humu Huru Murujurutu. Nilimueleza episode 1, nilimueleza episode 2 na leo nipo katika episode 3. Huyu ni jini wa pesa, jini wa mali. Na kitabu chake mimi ninacho, nimekiandika mwenyewe, na humo ndani utajifunza vitu vingi sana. Nimeeleza majini tofauti tofauti na nimeeleza kazi tofauti tofauti kwa ajili ya kupata mafanikio. Sasa mwanafunzi wangu, kama nilivyosema katika YouTube channel yangu hii ya Babu Bidabida Online TV, nitahusika na masuala ya kuita viumbe. Nitahusika na masuala ya kukufundisha wewe namna ya kuita viumbe tu, si kingine. Alafu nimefungua YouTube channel inaitwa Babu Bidabida namba 3 ya Tarakimu Online TV. Nenda huko. Huko hiyo channel itahusiana na season 2. Yaani nitaelekeza namna ya kutengeneza seals kwa vitendo kuanzia A to Z. Talasimu inatengenezwaje, inaandaliwa vipi, namna ya kufanya kazi, inatundikwa vipi, kwa muda gani na mambo mengi. Kwa hiyo huko nenda subscribe hiyo channel, imefunguliwa juzi na utajifunza vitu vingi sana. Kwa wewe mwenye chachu ya mafanikio, karibu sana. Asante.